Shalom, shalom, shalom. Wale ambao wanaingia live saizi na wale ambao watakuja kuona baadaye, kwa sababu sitasubiri watu kabisa. Nina furaha sana. Kwanza nataka nitoe shukrani yangu wakati ambapo hilo jambo la sumu lilitokea, na sitaki kutaja mtu. Kila mtu ana mawazo yake vile anawaza, kila mtu ana suspect yake vile ambavyo anaweza kususpect, lakini mimi kwa neema ya Mungu nimeiondoa kabisa, nimesamehe deep from my heart, kwa sababu kama sikusamehe singalirudi pahali ambapo nipo. Nilimea vidonda, wale ambao wamekuja kunitembelea waliona kwenye koo, kwenye mdomo ikaenda mahali ambapo si pazuri, ikajaa vidonda vya ajabu, mwili mzima ikawa imefura, lakini mkanisupport na daktari pia akafanya kazi na Mungu pia akafanya kazi yake. Ninachukua nafasi hii kuwashukuru sana wale ambao wamenisupport. Mungu akaweze kuwabariki sana. Mungu akaweze kuwaondolea magonjwa. Mungu akaweze kuponya maji yenu. Mungu akaweze kuponya hewa yenu. Mungu akaweze kuponya finances zenu. Wale ambao mmenitembelea, Mungu akawabariki sana. Wengine wameniona wakalia, mwingine amezimia pale kwenye hospitali kwa sababu ya kuniona ile hali iko. Ninawaambia wazi, ni Mkristo mwenzangu ndiye aliyefanya, ni Mkristo mwenzangu ndiye aliyesababisha, lakini nimesamehe. Sijui kwa sababu gani sisi Wakristo wenyewe kwa wenyewe tunamalizana wenyewe kwa wenyewe badala ya kupendana. Rafiki yangu mmoja alikuja hospitali akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna bwana mmoja mwimbaji na mhubiri kutoka Tanzania, kila siku anakuandika, hata ulipopata sumu amekuandika. Nikamwambia, na kwa miaka 18 sijawahi kumjibu, sijawahi kumjibu, sijatumia Facebook yangu kutukana mtu, nimekuwa baraka kwa watu, nimetoka kwetu kwa sababu ya hii wokovu. Lakini utakuta Waislamu Wasomali wamepambana na mimi wameshindwa, sasa ni kanisa kunitandika kutoka kila upande. Mimi nimesamehe, sina maneno. Wale wamekuja kunitembelea, mliona hali yangu, nilikuwa naenda kabisa, lakini Mungu akanirudisha. Na nawashukuru wale wameng'ang'ana kuja kunitembelea, wale wamelia na mimi kutoka Tanzania, mwingine alikuwa ametoka Rwanda, wengine wengi wa Kenya. Najua watu wengi hawakupata nafasi, lakini nawashukuru sana. Mungu akaweze kuwabariki sana. Mungu ameongea na mimi nikiwa kwenye kitanda cha mauti na akanihuisha. Leo niko hivi vile nilivyo, mpaka ngozi zangu sasa zinabambuka. Mungu amenifariji, amenitia moyo, ameniongelesha kama vile alivyoniongelesha nilivyookoka. Nawashukuru sana wale wamenipigia simu kutoka nje kujua hali yangu, kunijulia. Kuna watu walikuwa wananipigia kila siku mara tatu nne. Mungu akawabariki sana. Zaidi ya hayo, wale ambao wameniombea, wale ambao wamepiga magoti, wale ambao wameinua signal mbinguni wakamwambia, ee Bwana, tunamhitaji huyu mtumishi wa Mungu. Mungu akawabariki sana. Nimerudi, I am back. Nimekuwa kwa dozi mzito. Hizi zote ni masindano kwenye mwili wangu, dozi mzito sana. Wale ambao wamenitembelea wana ushahidi hiyo. Oh, wale ambao wananitembelea wengi walikuwa nalia, Haji, Haji, nimemalizika kabisa, nilikuwa kwenye kitanda cha mauti, Mungu akanitoa. Ninamalizia inapoona ni za mwisho tu, natibiwa kutoka nyumbani kama vile ambavyo niliwataarifu. Support yenu 100% ililipa bili yote, bili yote ililipwa kabisa bila ya tatizo, and it was a lot of money. Ninajaribu kukusanya marisati zote kwa sababu tulikuwa tunalipa kulingana na vile pesa inaingia, alafu musikie ni pesa ngapi ambazo Mungu aliwasaidia, na ninawalilia Mungu sana. Mungu atawabariki. Siko karibu kufa, siko karibu kuondoka. Injili nitaihubiri sasa, saa hii, saa hii. Sitaki maneno na mtu ya kuongea mimi na wenye dhambi la Biblia la kuwahubiria. Hiyo ndo kazi Mungu amenituma, amenipa mandate fresh.
Anajua kwa sababu gani kile kimetendeka. Amenipa mandate fresh ile ile, lakini imepanuliwa. Nimeelewa vizuri sana kitu ambacho niliambiwa kitambo, kazi yako ndio kuwafikia the lost, the least, the last. Hawa watatu ndio nimepewa, na one day nitawatafsiria maana yake nini Mungu aliponiambia. Sasa imekuwa vizuri, ninaielewa vizuri, na hakuna kitu mzuri kama kuelewa maono vizuri. Ninakuombea sana Mungu akakubariki. Next week kutoka Tuesday ninaenda mapumziko. Si mapumziko, ninaenda kwa uwepo wa Bwana. Sitaki kutaja jina, watu wasije kwa hiyo prayer camp. Kuna kanisa tu nzuri kubwa ina prayer camp hapo kando, wameniruhusu niwe nala kwa sababu sasa siwezi kufunga. Kwa hivyo nitakuwa hapo, nitakuwa nakula nikishinda kanisani kwa uwepo wa Bwana. Nimeshapata nguvu. Kwa hivyo a whole week nitakuwa hapo kwa uwepo wa Bwana. Nataka kukaa kwa uwepo wa Bwana nikimshukuru, nikimshukuru na mwili wangu, nikimshukuru na nafsi yangu, nikimshukuru kwa kila kitu. Na pia namshukuru Najma, watoto wangu ambao wamelia na mimi, walikataa kwenda shule pale mwanzoni, wakapiga magoti wakamlilia Mungu, Mungu akawabariki sana. Leo nimepitia ofisi for check up tangu nikuwe hospitali, sijapitia hapa, lakini huduma zinaendelea. Niangalie ndo niondoke. I will be back. Woo! Ay, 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 ay. Hizo ngumi shetani atakula, mtazisikia tu, mtazisikia, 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 mtazisikia. Mungu akawabariki sana sana, mniombee. Mnaona afya imeanza kurudi, lakini hali bado ni nyeusi kwa sababu ya hizo mwangaza za hospitalini na nini na kila kitu. Nitaeleza polepole, ndio maana naruka vile ambavyo nilipelekwa hospitali na vile ambavyo watu walikuja kunililia mpaka nitawaeleza what happened in the hospital. Leo nimepitia ofisi 15 days hatujalipa hii, na hii mwezi inaenda kuisha. Not 15 days, today is around 20 I think so. Hata tarehe sikumbuki vizuri, lakini mwezi inaenda kuisha hatujalipa, na mwezi ujao pia ni kwa sababu ndo ninaamka amka, nataka kurudi kazi. Nina hamu na hii kazi ya Yesu, nina hamu na hii kazi ya Yesu. Watu wameweka mpaka mazishi yangu, natumiwa picha, komiti imekaa, wanasema sasa Haji leo akifa tutamzika wapi? Hebu tukaeni tufikirie, tutamzika Lang'ata, tutawapatia Waislamu ama tutafanya nini? Mimi nimejipanga na familia, najua nikiondoka leo vile familia itaendelea na pale ambapo nitapumzishwa, na hata nikiwekwa wapi, hii mwili si kitu, nitaenda kwa Baba, nitaondoka niende kwa Baba. Hii mwili ni mchanga, itaachwa hapa duniani na Adam Haji, watu walie, watoto wangu walie, kila mtu alie, lakini my spirit itakuwa imeenda kule, inatembea na Mwokozi wa maisha yetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Itamwona Musa, itamwona Marko, itamwona Petero, itamwona Yohana, itaona watakatifu wote wa Bwana, tatembea nao. Kuna mhubiri mmoja ya kitambo ameimba nyimbo ambayo nitajigamba, yani nitajisifu, nitajipiga kifua. Nikifika pale nitajigamba na Musa. Alikuwa anaimba vizuri, mimi si mwimbaji sijui, lakini nyimbo yenyewe inasema yani akifika pale atajigamba na Musa, watembee na Musa, akimaliza atembee na Haruni, atembee na ye kazi yake ni kujigamba tu kuanzia asubuhi. Mbinguni kuna raha, nitailipia gharama zote. Kwa hivyo nataka tu kuwaomba za Christian, wale ambao ni marafiki zangu, wale ambao hujaguswa na Mungu usijali. Hii ofisi inalipa 20,000 na vitu vingine 30,000, naweza fika kama 30,000 per month. Na shughuli zingine zote ambazo zinatendeka hapa, mtandao nini. Kuna bwana alinunulia mtandao, Mungu ambariki kila ninapohubiri, wacha wamebarikiwa. Kuna bwana amenunulia hizi vifaa hapo ambazo ndio hizo ambazo natumia na Mungu ambariki sana. Kuna watu wamenunua hizi viti na kila kitu na mapazia, yani pahali pazuri sana. Mungu akaweza kumbariki sana. Nisaidieni mimi nikapumzike, tulipe hii ofisi. Mimi watu waendelee kuhudumiwa. Nikirudi hapo katikati nitafanya video mbili tatu, kwa sababu nguvu imerudi, pumzi imerudi. Nilikuwa nashindwa, nina hema sana, nilikuwa na hema sana. Ukiangalia hizi zote black post point ni madawa hizo, nimepigwa madawa Mwili mzima sindano kila pahali, wakitafuta mishipa, lakini Mungu amekuwa mwema. Mungu awabariki sana. Nataka tafadhali, napoenda kwa presence of the Lord, enda kwa messenger yangu, niandikie prayer request yako moja, niende naye. Just usiandike hapo, usiandike hapo chini watu wasome. Nenda messenger, messenger pale, tafadhali niandikie ujumbe mfupi tu. Haji, unapoenda kwa uwepo wa Mungu, niombee mume. Haji, unapoenda kwa Mungu, biashara yangu mbaya, na nitazililia mbele ya Mungu, kwa sababu mumenifadhili sana, mumekuwa ndugu zangu, mumekuwa kaka zangu, mumekuwa mababa zangu, mumekuwa mamama zangu, na Mungu aishie atawalipa, atawalipa. Mungu awabariki sana. Amen.